Yes, huu habari gani mtazamaji na mfuatiliaji na mwanafamilia wa Bongo News? Naamini huu mzima wa afya na unaendelea na shughuli zako za kila siku bila tatizo na kikwazo chochote. Of course, kufuatia kuachana kwa Diamond Platnumz na Zuchu, watu wengi wenye umaarufu mkubwa wakiwemo Mwijaku, Baba Levo na wengine wengi wameweza kutoa maoni yao juu ya swala hili na kuyatoa yale yaliyoko katika mioyo yao kwamba hao watu wameachana ama la. Ni kufuatia kuachana kwa Diamond Platnumz na Zuchu, kama ambavyo unafahamu kwamba wawili hawa waliweza kuweka wazi kwamba kwa sasa wao ni kaka na dada na wala hawako kwenye mahusiano ya kijamii. Zuchu mwenyewe alitangaza na Diamond Platnumz mwenyewe aliliweka wazi hilo swala na kusema kwamba yeye sasa hivi ni single boy na yuko free. Of course Mwijaku hakuweza kukaa kimya na aliweza kuongea swala hili mara nyingi, na mara nyingi Mwijaku alionekana kumkosoa Zuchu na kusema kwamba Zuchu hana uzuri wowote wa kuweza kuwapiku au kuwapita wale ambao Diamond Platnumz ameshawahi kutembea nao kabla ya Zuchu. Aliweza kuwataja kina Hamisa Mobetto, kina Zari the Boss Lady, kina Wema Sepetu na wengine wengi ambao Diamond Platnumz ameweza kutembea nao au ambao Diamond Platnumz ameweza kuwa nao katika mahusiano ya kimapenzi. Mwijaku mara nyingi aliweza kumfananisha Zuchu na kumlinganisha nao, lakini aliishia kusema kwamba Zuchu hawezi kulinganishwa na hao wadada ambao Diamond Platnumz amewahi kuwa nao kabla ya kuwa na Zuchu, kwa kutokana na kile alichoamini kuwa Zuchu bado sana, Zuchu mvuto bado sana, Zuchu shepu bado sana na Zuchu ushawishi bado sana. Kwa ujumla, Mwijaku mara nyingi aliweza kuzungumza kwamba Zuchu na Diamond Platnumz kama basi wameweza kukubaliana, kama basi wameridhiana, waweze kufunga ndoa mara moja ili wasiishie kuchezeana na hatimaye mwisho wa siku wakaishia kuachana. Aliweza kutoa mfano kwamba kina Hamisa Mobetto, kina Zari waliweza kuzaa na Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku Diamond Platnumz akaishia kuwatema na kusema kwamba Zuchu awe makini na hayo mahusiano ambayo sasa hivi wanayotumia kama njia ya kuweza kufanya kiki katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kuweza kupush kazi zao za kimuziki katika digital platforms mbalimbali, ama mapenzi hayo wanayotumia kwa namna ambavyo wanajua wao, pengine bila mashabiki kuweza kufahamu lengo la wao kusema kwamba wao ni wapenzi. Diamond Platnumz na Zuchu waliweza kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa muda mrefu kidogo sasa, mpaka hivi karibuni ambapo Diamond Platnumz ameweza kutangaza kwamba wao sasa sio wapenzi tena na wao sasa ni dada na kaka. Of course, kwa upande wa Baba Levo, Baba Levo naye mara nyingi alikuwa mtu wa kumsifia Diamond Platnumz na kusema kwamba Diamond Platnumz sasa anamuoa Zuchu, Diamond Platnumz sasa anamvisha pete Zuchu, Diamond Platnumz tayari ameshampa mimba Zuchu, Zuchu sasa ni mjamzito na mtoto ni wa kiume. Baba Levo mara nyingi ni mtu aliongea kwa kumsifia Diamond Platnumz popote pale na kwa namna yoyote ile. Baba Levo ni mtu wa kumsifia na kutetea maslahi ya Diamond Platnumz. Mtazamaji wa Bongo News, nikukumbushe tu kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Baada ya kufuata hizo taratibu zote mbili, unakuwa tayari umeshajiunga na familia yetu ya Bongo News na utaendelea kupata habari za motomoto na zenye kukuburudisha wakati wote ambao utakuwa online. Bongo News tunahakikisha tunakuletea hizo taarifa na zitakuburudisha na kukuhabarisha. Sasa kuhusiana na swala hili la Diamond Platnumz, Mwijaku mara nyingi alionekana ni mtu wa kulikosoa ili penzi la Diamond Platnumz na Zuchu kwa kile alichoamini kwamba mwisho wa siku Zuchu na Diamond Platnumz watachezeana na wataachana na kilio kitabaki kwa mwanadada Zuchu na wala sio kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ana uwezo wa kumiliki na kufanya chochote na mwanadada yeyote katika dunia hii, kutokana na jinsi ambavyo msanii huyu ana uwezo mkubwa kifedha, ana uwezo mkubwa wa kishawishi na ana uwezo mkubwa wa kuweza kuwateka watu wa kila aina katika dunia hii ya sasa hivi. Mwijaku aliweza kuzungumza na kuweka wazi kwamba Zuchu kama amependwa na Diamond Platnumz basi afanye namna yoyote ile waweze kufunga ndoa na waweze kubaki kuwa mume na mke na waweze kufanya chochote kile ambacho kinatarajiwa kutokea baada ya wawili hawa kufunga ndoa. Diamond Platnumz na Zuchu wangeoana basi pengine ndoa yao ingekuwa ya amani, lakini kutokana na jinsi ambavyo historia inasema kwamba Diamond Platnumz ni mtu wa kuwaacha wanawake, pengine hili nalo limeweza kumtokea Zuchu na ndio kitu ambacho kimeweza kuvunja mahusiano yao na kitu ambacho kimeweza kuwafanya wawili hawa watamke na kusema kwamba wao tena ni dada na kaka, sio wapenzi. Kuanzia leo wao ni dada na kaka na wala si wapenzi. Ni kuombe tu kama bado hujajiunga na Bongo News, bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata notifications kila tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News, the best media. Mina sign out.